Hao hasa raia wa Kenya wameomba maafisa hao wahamishwe kutoka eneo hilo ili waweze kuendeleza biashara zao.
Biashara yangu ni ya food kiosk.
Now we can have
A lot of people daily living in Kwale County.
Nafanya na Radio Africa Kwale correspondent.
Wale ofisa wako pale kwa border wana collaborate na Tanzanian to harass Kenyans in such that when a Kenyan is carrying the product to Tanzania from the border, the police there, the security actually, are the one who are barring the Kenyan commodities to be transported from to the Tanzanian. The same police are the one allowing the Tanzanian to come and transact business.
Tulikuja kugundua kuwa kuna zile panya routes ama zile njia fupi wanatumia kwenda nchi zingine, na pia wale wengine wa upande wa Tanzania wanakuja Kenya kutumia njia za kando. Lakini tukaulizana, tunaweza saidia nchi kweli tukifanya hivyo? Tukaambiana hapana, kwa sababu tukifanya biashara halali tunajua serikali itatusaidia, na pia ukitaka kupata pesa lazima ukuwe umeregister biashara yako.
Traders that you see here in Kwale should have ample access to opportunity for cross-border trade and the amplification of what he considers is an extremely important endeavor and vocation that they have. By the very fact that they are cross-border traders, they promote value addition to trade opportunities, to manufactured goods, to produce. That link which through their internal capacity of establishing relationships, taking risk with respect to capital, having the necessary business acumen, and promoting the necessary relationships in order to trade, either through the existing trade routes of truck drivers or their relationships that they've established across borders.
Kwa miaka mingi barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru imeshuhudia